Katika kaunti ya Dandora jijini Nairobi, ambako wakazi wengi ni walala hoi, watoto kwenda shule ni mtihani unaoanzia kwa wazazi, kama Wambui Kaiga, mama wa Octavia, mtoto mwenye umri wa miaka 10.
Shida zangu ni sahi chakula, kupata kitu ya kuweka kwa mdomo, mavazi na pia shule na pia gharama ya kulipia nyumba. Kibarua yenye napata kwa wakati huu ni ya kufua nguo, mara napata, mara nakosa. Najihisi vibaya juu ingekuwa mapenzi yangu Octavia angekuwa ameingia shule hapo kitambo.
Kwa mujibu wa UNICEF, umasikini ndio sababu kubwa inayowafanya wazazi wengi kushindwa kuwapeleka watoto shule. Lakini sasa shirika hilo linashirikiana na wakfu wa Elimisha Mtoto EAC na wanaendesha programu za elimu zaidi ya yote kupitia mradi unaojulikana kama Njoo Shuleni ili kuwafikia watoto wote kama Octavia na kuhakikisha wanapata haki ya elimu. Elizabeth Waitha ni afisa elimu wa UNICEF Kenya, anasema, mara tunapowabaini watoto ambao hawana fursa ya elimu, tunawasajili na tunaweza kuwasaidia na vifaa mbalimbali vya shule ambavyo vitapunguza mzigo kwa wazazi kuweza kuwasaidia watoto wao kwa ajili ya kusoma.
Once we identify such children that are not accessing school, we enroll them and we are able to support them with learning materials that eases the burden of parents being able to equip their children for education.
Na hii inaleta faraja na matumaini kwa watoto na kwa wazazi pia, kama mama yake Octavia.
Octavia akikuwa shule, sahii venye ako shule, naona maisha yake itabadilika na itakuwa mzuri, hata mimi atakuja kuniinua.
Kwa UNICEF, elimu ni haki ya msingi ya binadamu na kila mtoto anapaswa na anahitaji fursa ya kupata elimu, na uelimishaji mkubwa unahitajika ili kuhakikisha kwamba kila mtoto anasoma.
Education is a basic human right, and every child requires or needs an opportunity to access education, and a lot of advocacy is required to ensure that every child learns.
Kulingana na takwimu za Educate a Child, kuna watoto milioni 1.3 wa umri wa kati ya miaka 6 na 13 ambao hawasomi nchini Kenya. Mradi huu unafadhiliwa na mfuko kwa ajili ya maendeleo wa serikali ya Qatar na unatekelezwa katika kaunti 16 nchini Kenya. Kaunti hizo ni Baringo, Bungoma, Garissa, Isiolo, Kajiado, Kilifi, Kwale, Mandera, Marsabit, Narok, Samburu, Tana River, Turkana, Wajir, West Pokot na katika makazi yasiyo rasmi ya jijini Nairobi.